Ili bado hatujaweza kuwasiliana nao, ila pia hata na wenyewe kule wanatuona, kwa sababu hizi gari zina GPRS kule wanatuona pia. Kwa hiyo watu inalazimu ushindie kula chipsi au ule, yani vitu vya kawaida, juisi ndio unaweza ukala kitu kama hicho, au keki kama umebahatika kubeba keki ule keki. Hakuna sehemu kusema kwamba tunapata huduma ya vyoo
Kuna huduma za labda za vyoo za kimazingira kwa ujumla.
Huduma ya vyoo hamna. Huduma ya vyoo ni ya kuomba tu huko nyuma kwa wanafunzi.
Wewe unaitwa nani na ni nani?
Mimi naitwa Jonas Mdami.
Jonas Mdami.
Jonas Mdami. Naam.
Ni nani wewe?
Mimi ni abiria wa Ngasere.
Naitwa Isa Juma Liembe, dereva wa basi la Ngasere. Tuko hapa toka jana. Lengo letu ilikuwa kupita njia hii kwamba kuna gari yetu nyingine ipo upande wa kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda ku exchange ya abiria, gari wa kule na kuja huku au kunaenda huku. Sasa ndio hivyo tumezuiliwa hapa, hatujafika hata eneo.
Sasa tunakaa tunasubiria, hatujui kweli sijui unaendaje. Ndio hivyo tu tunaishi, hatuna tu, yani hatuna ukweli wa kujua kwamba tutafanya nini au tunakula nini, yani tunaishi toka jana. Usafiri ndio huo, hata nyinyi mnaouona unasumbua.
Hamkuona umuhimu wa kupita hizo njia nyingine ambazo mmeambiwa kwamba wale wenye haraka wapite zile njia za kuzunguka kama Iringa au Arusha, au kuacha kusafiri mpaka pale ambapo mtajua safari ya daraja limekamilika?
Njia hizo za kupita huko hamna hela, tulikuwa na nauli tu ya kushuka pale nyumbani. Tulikuwa hatujui kama huku tutakuta adha kama hii, tutapata wapi mpaka tuzunguke. Na wao kama tunazunguka wanataka hela, hatuna la kufanya kwa wakati huu, tumenyamaza.